Uweze kwenda nayo. Sawa, bado tupo na Daudi Mbaga, tunazungumza naye kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Nimuuliza hapa pia wakati hamjafika hapa kuhusiana na vijana kama wanatambua hizo fursa. Anasema vijana wanazitambua vizuri na wamekuwa na mwamko mzuri sana kwenye hayo, lakini pia elimu inahitajika bado kwa ajili ya uwekezaji. Nikitaka kuwekeza natakiwa niwe na nini? Nikitaka kwenda UTT AMIS kuwekeza.
Basically, kitu cha kwanza nafikiri kwanza unatakiwa uelewe concept yenyewe. Alafu baada ya hapo tunaweza tukasema sasa mtu awe na nini. Kitu cha kwanza lazima uelewe kwamba unapokuja kwenye uwekezaji wa pamoja, tuchukulia mfano ni kama mtu anatoka Dar es Salaam labda anaenda Morogoro. Alafu huyu mtu akawa ameamua kwenda na Abudi. Kama anakwenda na basi la Abudi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro atakwenda na 10,000, nafikiri atarudi na 10,000. Lakini akiamua kwenda na gari yake yeye mwenyewe ataweka mafuta sio chini ya 100,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Hii maana yake ni nini?
Sawa.
Kwamba kwenye basi pale la Abudi mnakuwa mmewekeza pamoja. Ndio maana unakuta kwamba transaction ile muamala unakuwa rahisi sana. Lakini pia unaposema kwamba unawekeza pamoja, maana yake ni kwamba watu wanakusanya pesa zao pamoja, alafu wanatupa sisi UTT tunakuwa manager wa zile pesa. Kunapokuwa kuna pesa nyingi, pia ukumbuke kwamba watu wanatoka kutoka kwenye kununua reja reja wananunua kwenye jumla. Sasa kwenye bei kawaida tofauti ya reja reja na jumla kuna faida pia kubwa pale. Alafu kitu kingine unatakiwa ukumbuke kwamba watu wakiweka hela zao pamoja zinakuwa ni nyingi. Kwa hivyo mtu unaweza ukafanya kijambo ambalo wewe mwenyewe ukiwa peke yako usingefanya. Kwa mfano mtu ambaye uchumi wake ni wa chini kabisa na 10,000 20,000, hata angekuwa na 100,000 hawezi akaweka fixed deposit, kwa sababu mara nyingi unakuta benki zetu zinaanzia kuanzia 500,000 kwenda mbele. Lakini zinapokuwa hiyo laki yako moja iko na hela za watu wengine, zinakuwa zina hela nyingi, kwa hivyo unaweza ukaenda fixed deposit. Na mnafahamu tu kwamba unapokuwa umekwenda kwenye fixed deposit tayari ushatoka kwenye zile, umetoka kwenye kuweka umekwenda kwenye kuwekeza. Kwa sababu kwenye kuweka mara nyingi tunasema ni sehemu yoyote ambapo walau tukisema kwamba umepata sana, pengine labda umepata 2%. Sasa tunapozungumza 2% unakuwa kwenye kuweka, kwa sababu kithamani ya pesa ndani ya kuanzia mwaka mmoja kwenda mbele tunasema kwamba ile thamani tayari inakuwa iko chini, kwa sababu mara nyingi mfumuko wa bei sasa inaona 5%, 6, 7. Kwa hivyo unapokuwa hela zako zimekuwa 2%, lakini mfumuko mfano ni 5%, ina maana zimepoteza thamani kwa 3%. Kwa hivyo kwanza wanatakiwa wafahamu hivyo. Alafu sasa ukishakuwa umefahamu hivyo, sasa unasema sasa unataka kuwekeza, utaenda wapi au utafanya nini? Kwa mfano kwa huku UTT kwanza nimezungumza kwamba unapokwenda ni serikalini. Kwa hiyo hiyo yenyewe kwanza ni confidence tosha kwamba unafanya uwekezaji ambao unasimamiwa na serikali, na nasema kwamba kwenye serikali ndio sehemu salama kushinda sehemu zingine zote, kwa sababu serikali ndio yenye jukumu la kuhakikisha usalama wa mali na watu wake.
Sehemu salama.
Kwa hivyo moja, unaenda sehemu ambayo ni salama, alafu pia mbili, unakuwa unakwenda sehemu ambapo kwa miaka 20 hayupo hata mtu mmoja anaweza akasimama akasema mimi niliwekeza nikapata hasara.
Miaka 20.
Yes, tokea UTT imeanza hayupo hata mtu mmoja.
Kwa mfano Mr. Mbaga, mimi nadhani kuna kwa jinsi ambavyo nimepata, nilitembelea banda lenu, niliona labda unasema vijana wanafahamu, lakini sidhani kama ni kwa wingi huo, labda kuna ile tashwishwi ama kusita sita kutokana na kutopata ile elimu kianzio. Sasa hivi mtu anakusikiliza sasa hivi, nikikwambia toa tuition kwa kuanzia kiasi gani anaweza kaanza anapata nini?
Anapata nini? Kijana anapenda kusikia ukiweka hiki napata hiki baada ya muda huu.
Ukiweka hiki, ukiweka 500 unafanya hivi, inaenda hivi, inaendaje? Kwa sababu unajua issue nyingine kuhusu UTT niligundua pia na mambo mapana sana. Niligundua humo ndani kuna mpaka unaweza ukawekeza Exaudi alafu kwa mfano kwenye maisha tu ya kawaida ikatokea changamoto, basi UTT ikakulea. Sawa, labda ikatokea changamoto ambayo ikakufanya ushindwe kufanya kazi, labda umepoteza kiungo, unajua nini na nini, inakulea UTT katika kipindi chote hicho ambacho nadhani sijui mpaka unakufa, anaweza katufafanua. Lakini juu ya hilo, warithi wako ulioacha nyuma na wenyewe unaacha katika hali ambayo inakuwa hali ambayo sio ya sintofahamu.
Salama.
Sasa tuanze katika eneo hili dogo ambalo mtu sasa anaweza akaanza kuinvest kwa kiasi gani, labda kama ni kuinvest kwa mtoto wake, mpaka yeye mwenyewe ni kiasi gani, ili sasa tupanue masikio hapa.
Sawa, nashukuru kwa hoja nzuri. Tunaweza kusema kwamba serikali ilielewa kabisa hali halisi ya wananchi. Kwa hiyo maelekezo, na kama ilivyo hata sehemu zingine za dunia, ni kwamba kianzio cha kuwekeza kiwe ni kidogo na uwekezaji wenyewe uwe rahisi sana.
Mm.
Kwanza, kitu cha kwanza, swali la mwisho ambalo lilikuwa halijajibiwa ni kwamba unapotaka kuwekeza, aidha utatembelea ofisi ya UTT au aidha utatembelea CRDB na au aidha kwa simu yako utafungua akaunti.
Mm. Mm.
Sasa ukishafungua akaunti, kawaida kwenye form sisi ni picha moja na ile akaunti yako utaiwanisha na akaunti yako ya benki, kwa maana kwamba akaunti ya UTT itaoanishwa na akaunti yako ya benki, kwa maana unapotaka hela zako zitatoka kwenye akaunti yako ya UTT zitakuja kwenye akaunti yako ya benki.
Mm.
Alafu kwenye kujaza zile fomu kama alivyozungumza, utaweka kitambulisho, inaweza ikawa cha taifa, inaweza ikawa cha kura, inaweza ikawa cha kazi, inaweza ikawa hata cha udereva. Na pale mwisho nani, upande mwingine kitu ambacho ni cha muhimu ni information au taarifa za jambo lolote likitokea, ni nani ni mrithi.
Mm.
Sasa baada ya hapo ukishakuwa na akaunti, kwa mfano kwa simu unaweza ukapiga tu nyota 150 nyota 82 reli.
Mm.
Ukishakuwa na akaunti tu, maana yake ni nini? Unaweza kuanza kuwekeza. Sasa kwa mifuko yote tunasimamia mifuko kama 6 pale. Sasa hii mifuko yote ambayo tunaisimamia, mwekezaji anaweza kuanza kuwekeza kuanzia shilingi 10,000.
Mm. 10,000.
Isipokuwa kuna mifuko tuseme kama mfuko ambao ni maarufu zaidi tunasema ukwasi au liquid fund.
Mm.
Unaanza na 100,000, yani ile hatua ya kwanza laki, unaweza ukaenda juu zaidi, lakini unavyoendelea unaendelea kuanzia shilingi 10,000.
Mm.
Na mfuko mwingine ambao pia ni pendwa pia tunasema bond fund, wenyewe unaanza na 50,000, lakini unaweza ukaendelea kuanzia hata 5,000. Kwa hivyo hii inampa fursa hata yule ambaye anasema mimi sina mtaji, mimi sina hela, akijinyima akijibana kidogo anakuwa mwekezaji.
Mm.
Hii mifuko mingine yote iliyobakia, mfuko wa umoja, mfuko wa watoto, wekeza maisha na jikimu, unaweza kuwekeza kwa kuanzia 10,000 10,000 kwenda mbele.
Mm.
Na unaweza kuwekeza mara nyingi unavyoweza. Kwa maana mchana kwenye bajeti ya asubuhi umesave 10,000 au umepata 10,000 unaweka ya mchana, ukapiga dashi baada ya kula ukaweka.
Mm.
Usiku ikatokea jambo fulani umepata pesa pia, labda una biashara bodaboda unaita mahesabu, unaweka.
Mm.
Kwa hivyo hii ndio tunasema kwamba hata yule mwenye kidogo kabisa anaweza kaweka. Kwa mfano, kwa sababu pia hapa alisema mfano mtu akiweka kiasi gani apata kiasi gani.
Mm.
Tumchukulie mtu ambaye ana tabia tu ya kunywa soda mbili kila siku. Hatupigi vita soda kwa sababu mwenyewe pia anakunywaga soda, lakini madaktari wanatuambia sio lazima kunywa soda, ni lazima kunywa maji, lakini si lazima kunywa soda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo soda mbili kwa elfu elfu ni 2,000 kwa siku, kwa mwezi ni 60,000. Kwa hivyo akaamua anakunywa basi soda kwa labda za 10,000, lakini anaweka 50,000 kila mwezi kutokana na matumizi au tumizi hilo moja.
Mm. Mm.
Sasa hii 50,000 akifanya hivyo kwa muda wa miaka 10, yeye atakuwa ameweka kama milioni 6 na 50,000, lakini atakuwa na kama milioni 11 na 700,000 hivi. Inaweza ikapanda kidogo ikashuka, kwa sababu tunasema kwenye uwekezaji wakati mwingine thamani inaweza ikapanda ikashuka kidogo.
Kashuka.
Lakini sasa maana yake ni nini? Hii 50,000 ilikuwa haitoshi kwa jambo lolote kubwa, lakini kwa uvumilivu wa miaka 10 kwa kuweka kidogo kidogo, na hapo hiyo miaka 10 haina maana kwamba kuna sehemu kasaini mkataba.
Mm. Mm.
Pengine ilimchosha katikati, walizihitaji akazitumia kwa namna nyingine, ametengeneza kama milioni 12. Kama ametengeneza kama milioni 12, mimi ninavyofahamu na kwa ninavyoongea na vijana, kwa milioni 12 unaweza ukaenda ukanunua pikipiki tatu na ukakopeshwa zingine hata mbili, kwa sababu zile tatu zinaweza kulipa hizi mbili.
Mm.
Kwa hivyo tayari unakuwa na pikipiki tano zinakufanyia kazi, lakini ambapo ile 50 ingekuwa inapotea tu, na hapo nimezungumza kwenye matumizi pengine ambayo sio lazima, ina maana kwamba maishani kote usingekutana nayo, lakini kumbe kwa kuhifadhi kidogo kidogo katika uwekezaji, hii hela umekutana nayo ikiwa kubwa, ambapo inakupa mtaji na inakupa maisha. Yani kama tunavyosema siku hizi tunasema tuishi, yani unakuta kwamba mnaishi.
Mm.
Sasa hii hapa ni 50 50 tu. Sasa na hii pengine ni kwenye matumizi tu fulani ya kila siku, tutasema bad habit ambayo ungeweza ukai avoid, au hata ikikuwa ni good habit, sasa tabia nzuri lakini ambayo inakwepeka, lakini ukapata hivyo.
Mm.
Lakini ukaangalia wakati mwingine pia kwenye vyanzo vyako, unajua tatizo sisi tuna tatizo lingine kubwa ambalo anakuja mtu unamwambia au unaongea na mtu ambaye anza kuwekeza, Unakuta mtu anakuambia kwamba mimi kwa sababu pengine mimi najenga siwezi kuwekeza. Mimi naambia hii, come on. Hebu kaa hapa tuongee kama kweli huwezi kuwekeza. Sasa namuuliza swali, mtu ukiwa na 100,000 huwezi kuwekeza, ukitoa mfano ukatoa 10,000, ukatoa 20,000. Kwa mfano unajenga kama una laki, ukitoa 20,000 unabaki na 80. Mimi nafahamu mfuko wa sementi kama 16,000 hivi. Kwa hiyo utapata walau mifuko mitatu mpaka minne. Lakini kesho utapata 200,000, utapata tena laki, kwa sababu siku na siku vipato vile ambavyo unapata tofauti. Kwa hiyo 200,000 ukatoa 40,000 utabaki na 160,000. Utanunua mifuko mara mbili ile ya mwanzo. Kesho kutwa pengine umepata hata ni mkopo ni nini. Kwa hata kwenye mkopo unatoa kwanza, yani kanuni ni kwamba unajilipa wewe mwenyewe kwanza. Kwa hiyo umepata labda milioni mkopo, umetoa 200,000, umewekeza, iliyobakia umenunua sementi. Sasa kama plan ilikuwa ni kujenga labda nyumba miaka mitatu, sasa tuseme ile nyumba inaweza kuchukua miaka 5 kwa sababu umekuwa ukipunguza punguza. Lakini kwenye ile miaka 5 utakuwa na pesa, utakuwa na nyumba. Lakini kama uling'ang'ana kwamba unajenga tu, utakuwa una nyumba huna pesa. Haya, mathalan una nyumba huna pesa, and then umepata shida, mfano maradhi au majanga. Sasa unauza tena na nyumba, kwa hiyo unarudi tena zero. Lakini kama ulikuwa na hela za kufaa wakati unatafuta ni jinsi gani uweze kujishika. Kwa hivyo unaweza kukuta kwamba kitu ambacho mimi nimekiona mara nyingi, kwa nini tunashindwa kuwa wawekezaji, ni kwamba mara nyingi, kwanza wengi tunaishi juu ya vipato vyetu. Yaani unakuta kwamba matumizi yako mara nyingi yanakwenda juu ya kipato chako.
Pato.
Alafu mara nyingi tunakuwa tushatumia hata kabla ya hela hatujazipata. Alafu pia hatujilipi wenyewe. Yaani hela inapokuja, wewe utaenda kama petrol station, utaweka gari yako mafuta pale, umemlipa kwenye petrol station. Utaenda kwenye duka la nguo, utanunua nguo, umemlipa kwenye duka la nguo, lakini wewe mwenyewe hujajilipa. Na ukisoma vitabu kama mfano kuna sema The Richest Man in Babylon, ameandika mtu anaitwa Clarkson. Yeye anasema jilipe wewe mwenyewe kwanza, kwa sababu ukisema utumie, mwisho wa siku hakuna kitakachobaki kwa ajili ya kesho yako.
Ya kwako eh.
Kwa hivyo hela inavyoingia, kanuni ni kwamba kwenye kila hela, na hii tunasema kila hela, na mara nyingi ukauliza watu, hem, nitajie pesa zako, nataja mshahara tu, lakini utakuta huyu mtu saa ingine ana vyanzo vingi, saa ingine ana kagenge, saa ingine ana bodaboda au ana bajaji, saa ingine ana kaduka ka mitumba, zile hazihesabu. Saa ingine ni mke au mume wanapeana hela, bado ni hela. Yani hela yote inayokuja kwako ni hela, income. Sasa kanuni ni kwamba kwenye kila income, kila income. Sasa hapo ndo tunapokuja kushindwa. Jaribu ukiweza kutoa asilimia kama 15, 20 hivi, alafu zinazobakia sasa ndio ziende kwenye matumizi mengine ambayo ulikuwa umepata. Sasa hizi asilimia 15 au 20 unazihuisha vipi? Sasa ndio kwamba kwenye mambo ya pesa kuna kitu kinaitwa compound interest. Kwenye lugha ya Kiingereza, lugha yetu ya Kiswahili tunasema faida jumuishi. Faida jumuishi ni kama vile unavyosema 100,000 asilimia 10 inakuwa 110,000. Sasa uichukue ile 10, ukichukua ile 10 tunasema imekuwa simple interest. Kwa hiyo 110,000 10% yake itakuwa 121,000. 121,000 10% yake itakuwa 130,000 na alafu 140,000 na inaendelea. Kwa hiyo unaona ilianza 10 ikaenda 21, ikaenda 30 na 40 na inapanuka. Sasa ile inavyozidi kupanuka, ile inavyozidi kukua, unakuta kwamba kila stage inayokuja inakuwa ni ya juu zaidi ya stage ambayo imepita. Tunasema kwamba katika muda unavyokwenda sasa, muda unavyokwenda hizi hela zinakuwa ni nyingi sana. Kwa mfano niwape mfano wa laki laki kwa miaka mingi. Hii inatoka kwa miaka mingi, haina maana kwamba lazima mtu afuate miaka hiyo, kwa sababu bado masomo halijatuingia, lakini tuingia hizi siku zinavyokwenda, especially vijana wengi watakuwa wanafanya hivyo. Ukiwa na miaka 30 ukajaliwa kupata mtoto, ukaona unajua kabisa kwamba mimi nitafanya kazi mpaka miaka 60. Lakini huyu mtoto nataka akiwa na miaka 30 awe na mtaji, haijalishi thamani itakuwaje. Ukaweka laki laki utakuwa umeweka kama milioni 36. Kwa sababu laki laki kwa mwaka ni milioni 1,200,000, mara 30 inakuwa milioni 36. Hii milioni 36 ukicompound, ukiipiga kwenye faida jumuisha kwa asilimia 12 kwa muda huo, inakuwa zaidi ya milioni 350. Kwa hivyo wewe unapofika 60, hata unavyoanguka kama majani, mtoto ana milioni 360 anaweza akaanzisha workshop, anaweza akafanya kitu fulani, ana mtaji, haijalishi. Au hapo katikati, hata kama ilikuwa haijafika kwenye milioni 100 au milioni ngapi, hapo katikati anaweza akafanya biashara fulani. Nitatoa mfano mwingine kwa wale ambao kidogo wana uchumi wakati. Ukiwa na milioni 5 ukawa unaweka laki mbili mbili kwa miaka 10, utakuwa umeweka milioni 29 kwa asilimia 1 kila mwezi. Kwa hiyo milioni 29 utakuwa na zaidi ya milioni 70. Kwa hiyo issue tu ni ile uvumilivu. Ndio maana pale mwanzo dadangu alisema Anakumbuka nimuulize ulimaliza form 6 lini? Ukipiga ulimaliza form 6 lini na form 4 lini, unakuta una zaidi ya miaka 10. Na ukipiga saa nyingine sisi tumeanza kufanya kazi tuna zaidi ya miaka 10. Lakini umefanya nini? Na ungefanya hivyo ingekupunguzia nini? Kwa hiyo
Umeongea point.
Imemwingia.
kumbe 5,200,000
Imeingia hiyo. Imefika hiyo.
Umeongea point bro.
miaka 10, 29 kutoka kwako kwa zaidi ya 70.
Unajua Mr. Mbaga,
Watoto wa mjini wanasema mpaka umepiga spana. Umesikia hiyo umeongea point imetoka ndani.
of course tunakosa elimu na
Yeah.
Amepiga mahesabu alipomaliza shule akaona
wanasema of course
Kachukua simu kwanza kaangalia. Kwenda kwenye calculator.
no, umeongea point kwa sababu mimi nachoona hakuna kitu kibaya kama kunyimwa taarifa. Hakuna kitu kibaya kama hicho.
Ni kunyima sasa.
Wewe mimi si umesikia Mr.
Muda ni sasa.
Mbaga? Mimi sisemi kama najilaumu, niseme tu nilikosa taarifa kwa sababu ile kwa usahihi kabisa.
Mbaga umepiga spana.
Kwa mfano, sawa eh?
Ndio.
Nikijipigia mfano naweza nikwambia hata pesa inayokatwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii ingekuwa ni hiari, hiyo pesa isingekuwepo kwenye ule mfuko.
Yeah.
Umeelewa?
Kabisa.
Yaani na ile ningeitafuna.
Ndio.
Kwa hiyo ile ndo unga unga mwana ndo ile pale imebakia. Sasa nadhani ndo maana mimi nasikia watu wasema elimu elimu elimu. Okay, nimeshaelewa hapo. Sasa katika miaka 10, kwa sababu hapo unapozungumza na mimi kwa kweli nimejisearch kabisa. Nimeona mimi hiki kipindi leo umeniamkia mimi na naomba nitoke nje uendelee na wengine kwa sababu umenipiga spana.
Umekagua.
Bwana, nikupe taarifa njema bwana, kupitia kampeni yetu ya Namthamini bado tunaendelea kuhakikisha ndoto za mtoto wa kike hazifi.
Ndio.
Tutazilinda kwa namna yoyote, ndoto ya mtoto wa kike iweze kutimia, kama ni kuwa waziri, kama ni kuwa daktari, kama ni kuwa injinia, kama ni kuwa mchumi mzuri, basi zote ziweze kutimia.
Tunapambania hiyo.
Sasa sisi tunafanya nini? Mchango wetu ni kuhakikisha kwamba mtoto huyu wa kike tunampunguzia adha ambayo anaipata anapokuwa shule, na miongoni mwa kero adha ambazo anakutana nazo mtoto wa kike akiwa shuleni pamoja na kukosa taulo za kike. Asubuhi nilizungumza kuhusu kuifikiria hii tuko kwenye kipindi cha mvua. Kwa sisi wa Dar es Salaam tu kuna namna tunateseka, tunapata bugdha, eh? Lakini ukumbuke kwamba mtoto wa Kinondoni, mtoto wa Temeke, yeye mama yake anaweza kumnunulia taulo ya kike kwa kila zile taulo za kike kwa mwezi anaweza kumnunulia, au yeye mwenyewe kwa pocket money anaweza tu kujinunulia. Lakini tuvae viatu vya watoto ambao wako ndani vijijini, ambaye kufika shule anatakiwa kuvuka mto, mvua ndio hizi, afu hana taulo ya kike. Mfikirie yule mtoto ambaye sasa anaona kuliko kwenda kudhalilika akaloane, yuko kwenye kipindi chake cha period, akaloane na maji na hizo changamoto zote, anaona bora aweze kutulia nyumbani siku 3 siku 4 mpaka 7. Akirudi shule wale wenzake walikuwa hawamsubiri yeye, tayari kashapitwa na mambo mengi, akifanya mtihani hawezi tena kuwa sawa na wengine. Kwa hiyo kumfikiria hivyo mtoto wa kike, hakikisha nao unakuwa miongoni mwa wale ambao watamsaidia mtoto wa Kitanzania kuweza kusoma vizuri, asipate bugdha yoyote anapokuwa kwenye siku zake. Sasa cha kufanya, leta mchango wako, sawa?
Sawa.
Ehe, leta mchango wako kwenye ofisi zetu ziko Mikocheni, mtaa wa Viwandani. Lakini nikukumbushe kwamba unaweza kutuma mchango wako kupitia M-Pesa, lipa namba ya 5999900 5999900. Hakikisha jina ni East Africa Television. Lakini pia unaweza kutuma mchango wako kupitia nambari yetu ya simu ya kawaida. Hii namba ya simu ni 07 87. Iko wapi? Hii hapa. Ehe, kupitia 0787 63 33 13. Hakikisha wakati wa kutuma mchango wako jina linalotokea ni East Africa Television Limited.
Television bana, ndio.
Nikukumbushe zoezi la ugawaji limeanza na tumeanzia mkoani Mara, tutagawa katika wilaya mbalimbali. Tutahakikisha kwamba watoto katika mkoa wa Mara ambao wanapitia changamoto ya ukeketaji, yani kila sehemu ni stress tu, lakini tuwasaidie wapate taulo hiyo ya kike. Tutagawa kwa watoto 800 na zaidi katika wilaya mbalimbali mkoani Mara, lakini kwa ujumla wake kwenye msimu huu wa 7 tunatamani kufikia watoto 10,000 na zaidi.
Wakifika 20,000 ni vizuri zaidi, lakini 40,000 safi, lakini sisi target ni 10,000 na zaidi.
30 napenda, 40 nafurahi, yani ni vyovyote vile 10,000 na zaidi. Namthamini nasimama naye.
Nasimama naye bana. Sawa. Na hisi kwenye elimu ya uwekezaji kikubwa, vijana huwa tunahitaji concept kubwa sana, lakini huwa tunasahau kuwa kuna changamoto, na ndipo zikitokea hizo huwa tunakimbia na kukuta na kukata tamaa, lakini kikubwa kuwe na investment plan na kianzio. Huyu anasema anaitwa Mr.
Phil Sport mwenyewe anajiita, ametoa maoni yake. Sawa bana. Azungumza kuhusiana na plani ya uwekezaji.
Kuna ile eneo nilimuuliza.
Yeah.
Sasa ile kuanzia sasa neno shilingi ngapi? Ndio mimi hapa pale nilifeli mkanicheka.
Kwamba ni ukiweka shilingi ngapi unapata shilingi ngapi?
Japokuwa na nyinyi wenyewe ni wale wale tu. Yaani tunaanzia shilingi ngapi? Yaani atupe tu.
Amesema 10,000, 100,000 zinatofautiana.
Okay, tunaendaje sasa ndio 10,000?
Yeah, labda kidogo niongee hapo.
Yaani
Kwanza nimependa sana comment ya huyo bwana kwamba kuna kitu wenzetu wanaita investment plan, hata kwenye literature inakuwepo.
Plan.
Sasa unakuta sisi mara nyingi plani zetu zinakuwa ziko kichwani. Hilo ndio tatizo zima. Hata mfano mtu akisema kwamba kuanzia leo labda anajenga nyumba, mtu anasema Waswahili kila sasa ujenzi hauishi bwana, ujenzi hauishi. Inakuwaje ujenzi usiishi? Ujenzi is a project. Sasa unapokuwa na project lazima ujue kwamba mimi nataka kujenga nyumba kwanza ya milioni 50 au nataka kujenga nyumba ya milioni 100. Kwa hiyo kwenye investment hivyo hivyo lazima uwe na tunasema smart objective. Tunaposema kwanza unakuwa na objective moja, nawekeza nataka labda ninunue gari labda ni miaka 5, au nawekeza labda mimi natastaafu miaka 20 ijayo, au mimi nataka niwekeze kwa sababu nataka kuenda kutalii. Au mwaka ujao, kwa sababu hizi objective zinawezekana zikawa za muda mrefu au zikawa muda mfupi, au mwaka ujao mimi nataka kuoa, pia ni lengo, au nataka kupiga nyumba yangu rangi.
Muda mfupi.
Hizo ni short term. Long term maybe kids, watoto baadaye waweze kupata elimu na vitu kama vile. Kwa hiyo lazima uwe kwanza specific kama unataka nini. Unaona? Na sasa huwezi kuwa specific unataka nini halafu ikawa unachokitaka wewe huna uwezo nacho. Kwa hiyo ni lazima pia iwe realistic. Halafu uwe kuna muda. Kwa mfano labda nataka milioni 5 ndani ya mwaka mmoja au miaka 2 au miaka 3. Ina maana kwamba wewe mwenyewe umejifanyia assessment, unajua kwamba unaweza ukafanya namna hiyo. Kwa hivyo na wanasema wenzetu kwamba hii plan ni lazima tuwe tumeiandika, isikae kichwani. Lazima tuwe tumefanya nini? Tumeiandika.
Niandika.
Alafu baada ya hapo inatakiwa sasa kutekeleza. Kwenye utekelezaji sasa unatakiwa, tunasema kuna maneno mengine ya mtaani sasa tumetumia ukomae. Sasa sio umetekenywa kidogo, ulishaanza kwenye plani yako unakuja unabomoa.
Unaacha.
Kwa mfano mimi nasema mimi kwa sababu nafahamu nikiwa na shida wakati mwingine nakopa. Na ninapoenda kukopa haina maana kwamba sina hela, lakini hela ambazo ziko kwenye plani, kama plani yake ya miaka 2, 3, 4 ijayo, nikizibomoa ile plani haitafika. Au kama nikiamua kukopa, nikaamua kujikopa mimi mwenyewe, lazima nirudishe ile hela ambayo nimejikopa mimi mwenyewe, nirudishe na ile hela ambayo ile hela ingenitengenezea, ili kama plani yangu ni miaka 3, ikifika miaka 3 imefika pale. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana hiyo moja hatuna plani hapo. Tunazungumza budget, kila mmoja akwambia maisha magumu, lakini hamna mtu mwenye budget. Mtu ukimuuliza wewe budget yako, mfano mwisho wa mwezi uliopita utumie shilingi ngapi? Vyanzo vyako vya pesa vilikuwa shilingi ngapi?
Hajui.
Matumizi yapi yalikuwa ni ya lazima na yapi ungeweza kuyakwepa? Unakuta kwamba hatuna. Kwa hiyo sio tabia tu maisha magumu bwana. Maisha magumu. Lakini mtu hauna budget. Unaona? Kwa hiyo wengi hatuandiki. Mtu akiuza tu hata kwa wiki nzima, wiki hii iliyopita kuanzia labda mpaka jana tumeangalia Simba na Yanga. Simba wenzangu ndio hivyo. Lakini kwa mwezi tumetumia shilingi ngapi? Umeona hiyo? Wiki moja tu hajui.
Hajui.
Hafahamu. Sasa uko una budget, unajua hela zako zinaenda wapi. Na unajua wapi urekebishe. Na unajua kabisa kiasi gani kiende kwa matumizi ambayo ni ya lazima na ambayo sio ya lazima, na kiasi gani kiende kwa ajili ya kesho na kesho kutwa kwenye kuwekeza.
Rafiki yangu Kisa waga ukikaa naye anakwambia, yani leo nawekeza 10,000 afu kesho njaa ikiuma nifanyeje sasa? Sina hela ya kula afu nimeweka 10,000 sehemu. Niache kweli nikakope?
Mimi
Anairudia.
Sasa hizi ndio tunasema bad behavior, bad habit kwenye uwekezaji.
yeah.
Kwa sababu you see, kuna kitu kingine kwenye nani economics tunaita opportunity cost. Tunaposema opportunity cost ni lile jambo ambalo unaliacha ili kuweza kufanya jambo lingine. Kwa mfano, kuacha kulipia subscription mfano ya mtandao fulani ili kesho na kesho kutwa uwe na hela nyingi.
Ila kweli.
Kuacha kwenda kupiga maji ya mende kwa mwezi mzima ili uweze kuwekeza uwe na kitu fulani au ununue hata kitu fulani.
Ili uwekeze.
Kwa hivyo mara nyingi opportunity cost ni ile cost ya ile foregone alternative, na kile kitu ambacho umekiacha ili uweze kufanya jambo lingine. Kwa hiyo lazima tuweze kufikiria.
Wewe unaweza kuacha nini ili uwekeze?
Sikiliza, kusuka. Kama sitanyoa wiki ijayo kweli nina kichwa kigumu. Alivyokuwa anazungumza amenikumbusha nimekutana na meme moja anasema, alivyosema maji ya mende, ananiambia watu wanaotakiwa kunywa vizuri ni wale wazee, watu wenye umri mkubwa kwamba wanajipumzisha, wastaafu, watu waliowekeza, yani ana uhakika. Unajua waliowekeza wanatuongelesha tu, lakini wana uhakika wa maisha.
Ana uhakika.
Afu na wajinga.
Mambo matatu, na hao watu watatu tu ndio wanaolewa. Kwa hiyo ukiwa unaenda baa, unatembea huku unawaza katika wale watatu, mimi je ni mstaafu?
Mimi ni nani kati ya
Mimi ni mwekezaji?
au mjinga?
Au mimi ni mjinga? Sasa anapozungumza Mbaga hapa, vipi umechoka? Relax, huyo ndio Mbaga.
Anahesabu miaka yake, angeweka 10,000 10,000, anaona saizi angekuwa bilionea Sam.
Unajua Mbaga hawataki kukiri.
Sisi utofauti wetu, yaani kinachotokea hapa, utofauti wa sisi na wewe, sisi tulishakula stana za uso. Kwa leo kidogo akili zinahimili. Kwa hiyo endelea. Pambana. Na wako wengi wasikilizaji kupitia nambari yetu ya simu.
Ndio wana 0683 80 29 66.
Na niwatie moyo tu kwamba rafiki zangu, tusijione tumechelewa. Yaani mimi ninachopenda kuhusu uwekezaji, hauchelewi kwa sababu haushindani na mtu.
Asiteseke.
Yaani ni wewe na jana yako tu kwamba hela nilizokula miaka 10 kama mwanzo ambavyo nateseka tangu nimemaliza form 6, hela nilizosuka ningekuwa wapi mimi maskini. Kwa hiyo kuwekeza ni sasa.
Hebu tupe evidence za yani ushahidi kwa wewe unavyojua, kwa watu unaofahamu sasa hivi bila
Yeah.
Tomaso sasa.
kututajia majina, kwamba walianza lini na wanakula bata kiasi gani. Yani anaweza kamka mvua inanyesha akaa tu na decision leo nakaa nyumbani.
Okay, mimi naweza nikakwambia kwamba watu wapo na nitakupa mifano sasa hivi.
Ushaelewa?
Kwa mfano ukichukulia mfano mfuko wa Umoja, mfuko wa Umoja. Huu ni mfuko ambao unaweza kuwekeza kuanzia shilingi 10,000. Na mfuko huu umekuwepo kuanzia mwaka 2005. Kwa hiyo mpaka sasa hivi una miaka 18. Sasa miaka 18, siku moja ilikuwa inachimbwa barabara nafikiri Arusha. Nilisoma kwenye vyombo vya habari, nafikiri kwamba ni ukweli kwamba kuna Masai mmoja pale alikuwa amefukia hela chini. Yaani ardhi ndo benki yake. Kwa hivyo ilikuwa inapopita barabara, yeye alikuwa hajui kwamba barabara kesho yake greda litapita pale. Kwa hiyo ilipopita likapita na zile hela. Unaona hiyo. Sasa hiyo hapo ni moja. Lakini pia mbili, kuna ndugu yangu yeye alikuwa anaweka hela kwenye uwekaji wa kawaida. Uwekaji wa kawaida ni kama nyumbani, chini ya mto, kwenye kabati pia, na wakati mwingine kwenye hizi account za kawaida za saving. Sasa tukajaribu kupiga mfano, yule Masai alipata hasara ya moja kwa moja, na hela zake nafikiri zilikuwa nyingi zaidi ya milioni kama milioni 30 hivi kama sikosei, soma kitu kama hicho zamani.
Ameusa ng'ombe.
Alafu ukaja ukachukulia sasa yule ambaye alikuwa ameweka sehemu yote ambayo haizidi 2%. Tuchukulie mfano tu wa milioni 5 mathalan, milioni 5 ambayo ukaweka ambapo haizidi 2% kwa miaka 18 haitafika milioni 8. Kwa miaka 18 haitafika milioni, kwa sababu hujawekeza, umeweka. Lakini yule uliompa ile milioni 5 kama ana maarifa na hiyo milioni 5, kwa sababu anasema smart people they have also they are smart about their money. Yule ambaye milioni 5 5, tuchukulie hata mikopo yetu ya mtaani ambao wanakopesha kwa 10% saa nne kwa mwezi mpaka 20 kwa mwezi, na watu wanakopa kwa sababu watu wana shida. Na maana 10% kwa mwezi kwa mwaka ni 120% kwa mwaka, ambapo utakuta kwenye mara nyingi benki ni asilimia kati ya nafikiri 16 hivi mpaka 18, saa nyingine 20 kwa mwaka. Lakini benki 16 mpaka saa nyingine inaweza kufika 18, 22 kwa mwaka. Sasa hawa binafsi 120 mpaka 240 kwa mwaka kama ulilipi ile deni. Sawa. Sasa tukachukulia kwamba kwenye hizo tano kwenye kuweka hazifiki 8, lakini alokopesha hata ungechukulia tu kwa 14% utazidisha laki sita sita mara 18, yule mkopeshaji ndio yule ambaye amepata, lakini wewe umepata laki 2% 2%. Kwa hiyo milioni 5 pengine imekupa, naweza nikasema kama milioni 2 na ushe hivi, haijakupa milioni 3. Lakini hela ingekuwa iko UTT leo ingekuwa inakupa karibia milioni 70. Sasa hiyo ni 5. Sasa ukiwa na milioni 70 kwa UTT, hapo tunasema kwamba umekuza mtaji kuanzia milioni 5 miaka 18 umepata milioni 70. Sasa ukipata milioni 70 tunachosema ni nini? Unaweza ukanunua bodaboda ngapi? Kama 20. Ukinunua kama 20 unaweza kukopesha ngapi? 10. Kuna bodaboda 30 ziko mtaani za kufanya kazi. Kwa hivyo ilikuwa na miaka Miaka 30 sasa una miaka 50, ghafla mtu anakuona una bodaboda kama 30 hivi. Sema huyu jamaa kaiba. Lakini kumbe nini uliwekeza.
Uliwekeza.
Sasa ile milioni 70 yenyewe peke yake mathalan ukasema mimi sitaki kufanya kazi yoyote, hii milioni 70 nataka inifanye mimi niishi. Kila mwezi itakupa kwenye 650,000 ya kula. Na ile 70 na yenyewe itakuwa haipungui, itakuwa inaongezeka marginal kidogo kidogo. Umeona? Kwa hivyo ndio maana nasema tu kwamba hii miaka 10 inachukulia kama mfano. Kuna wengine wana nguvu wanaenda zaidi ya miaka hiyo kwa sababu wanafahamu na wanaanza mapema. Kwa mfano, kwa siku moja nasoma hadithi ya Warren Buffett. Yeye akiwa mdogo kama miaka 14 hivi, anasema alikuwa anajua kwamba siku moja atakuwa tajiri kwa sababu ya ile faida jumuishi. Na aliweka kidogo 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 kila anapopata ile asilimia 20 30 20 30. Alipofika miaka 55 ndo alikuwa bilionea. Sasa hivi ana zaidi ya miaka 95, ni kati ya matajiri 10 duniani.
55.
Kwa hiyo unaona mwenzetu kuanzia miaka 10 na lakini mpaka miaka 55 ndio hela zikawa zimejicompound zimejicompound zimefika 1B.
Anawekeza. Ndo anakuwa bilionea.
Lakini sasa sisi mtu kuambia kwanza, kitu cha kwanza mtu akiingia ofisini miezi 6 anapata nini? Kwa mwezi anapata shilingi ngapi? Kwa mwaka anapata shilingi ngapi? Ukaanza kumsimulia tu hadithi ya miaka 3 4 5, anasema miaka 3 5. Ambe hey, hiyo.
Inapotea.
Hebu angalia nikifa.
Nikifa. Ndo swali hilo, nikifa.
Mimi na wenzangu wewe
Sasa hiyo ni matatizo kwamba lazima tuelewe kwamba kuwekeza ni jambo ambalo linahitaji muda na pia linahitaji discipline, ung'ang'anie, uwepo pale, ung'ang'anie.
Nikifa namwachia nani hela zangu? Inahitaji process ya muda pia na uvumilivu. Sawa bana, na huyu ni Daudi Mbaga kutoka UTT AMIS. Tumezungumza naye masuala mengi. La mwisho labda kwa vijana wanaokusikiliza wanatamani kupata chochote ambacho unatamani dakika sekunde kadhaa hivi kuwashauri vijana.
Mimi nilikuwa nasema kwamba vijana wanasema unapokuwa uko kijana, muda unakuwa kwa upande wako. Muda unakuwa upande wako.
kweli.
Kwa upande wako
Amezungumza dadangu hapa akasema wanaotakiwa wapige maji ya mende na nini ni wazee au watu ambao washatengeneza mitaji yao.
wawekezaji.
Lakini sasa wewe kijana unalichupa la Hennessy VSOP, lakini ukiangalia benki hauna hata 500,000. Kwa hiyo kwenye saving tu, kwenye investment ndo kabisa zero. Kwa hiyo ina maana kwamba unazunguka kwenye sema nini, vicious cycle of poverty. Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema kwamba na wakati sahihi ni pale pale ambapo umepata taarifa.
Kiwa
Kama mfano leo umenisikia, umeshajua nyota 150 nyota 82 utafungua account, lakini pia nitatoa namba ya simu ya kupiga.
Ndio.
Sawa, nadhani tutaizungumza pia hiyo, utaenda nayo baadaye.
Yes.
Sawa bana, tunashukuru sana.